Yes, kutoka kwenye Definition of Love the album tunao video ya Mbosso Khan Yalah. Hii ni video review ya Yalah by Mbosso Khan na mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa Bonavisha Production. Karibu.
Nimesadikia wahenga, penzi lina raha yake. Huwaga sioni ninavyoipanda milima, ulimi sikioni.
Yes, katika kuhakikisha kwamba mziki wake unaenda mbali zaidi, Mbosso Khan amekuwa akitoa kazi zake back to back na mwaka huu ametoa albamu yake mpya kabisa ya Definition of Love yenye ngoma 15. Video hii ya Yalah imefanywa na director Hanscana, tofauti kabisa na ilivyozoeleka kwamba video nyingi za Mbosso hufanywa na director Kenny kutoka Zoom Extra. Binafsi naona ni jambo jema kabisa katika kuhakikisha kinatengenezwa kitu bora na chenye tofauti siku zote. Sasa kwenye video review hii tunaenda kuona na kusikia mambo kadhaa kutoka kwenye video ya Yalah by Mbosso na itakuwa kama ifuatavyo. Video ya Yalah ina concept fulani ya enzi za utumwa hasa katika utawala wa Waarabu. Kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, Waarabu walipenda sana kutumia watumwa kwenye mashamba yao ya karafuu na mikonge. Maarifa fulani ya historia shule ya msingi enzi hizo tunasoma. Tunaweza kusema hii concept imekaa vyema kabisa ndani ya video, kuanzia mavazi yaliyotumika na uchaguzi wa wahusika, ikiwa na maana ya Waarabu, watumishi na watumwa waliotumika ndani ya video. Nadhani unafahamu na iko hivyo kwamba siku zote watumwa hawana haki hata kidogo, na katika kulionyesha hilo ndani ya video, Director Hanscana ametumia vipande kadhaa kulidhihirisha hilo. Mojawapo ni hii ya kumpokea sultan ama mtawala mkuu kwa viganja akishuka kwenye farasi, na hata hii inaonyesha watumwa wakikimbizwa na kufukuzwa wakati wakicheza mziki. Hii yote ni kuonyesha kwamba hawana haki na uhuru wa kufanya hivyo, jambo ambalo ni la uhalisia kabisa. Mambo mengi sana yanakuja kichwani nikitazama video hii ya Yalah by Mbosso. Hebu tugusie kidogo kuhusu video story iliyotumika humu ndani. Siku zote wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba hisia za mapenzi hazina mipaka wala hazichagui hadhi ya mtu. Yaani hata uwe binti wa kishua wa kutupwa, hauna zuio la kunipenda mtu kama mimi. Unaweza kuwa binti wa kishua na ukaamua kumpenda YouTuber na kijana mtulivu tu kama Mr. Africa hapa. Sasa kwenye video ya Mbosso tunaona kwamba mtoto wa mfalme anadondokea kwenye penzi zito la Mbosso Khan, mtumwa tu kwenye himaya ya baba yake. Story inaonyesha kwamba binti Sultana anashindwa kuficha hisia zake mpaka kufikia hatua ya kutoroshwa ama kutoroka na Mbosso kinyume kabisa cha sheria na taratibu. Hii ni kama movie kabisa, ila sasa movie hii imekosa mwisho wenye furaha kwa sababu Mbosso anakamatwa mwishoni na kutenganishwa na binti Sultan. Ingependeza sana kama mwisho ungekuwa wa furaha, yani Mbosso na binti Sultani kuishi na kuwa pamoja. Huo ndio mtazamo wangu kuhusu video story hii. Ningependa pia kusikia mawazo yako juu ya video story hii hapo chini kwenye comments. Pongezi kubwa ziende kwa Mbosso Khan na Director Hanscana, video ni kali sana. Kumbuka kabisa kwamba chaneli hii ina deal na music video reviews. So ili ufuatilie mfululizo wa video zetu bila kukosa, hakikisha una subscribe ili usipitwe na kazi yetu yoyote. Naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa Bonavisha Production. Ciao.